Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu amenipa neema tuzidi kujifunza, rafiki yangu, popote pale unaposikiliza, upo ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Leo tuna topic inasema hivi kwamba namna Mungu anavyoweza kukuandaa kuwa mtu mkuu. Utajuaje Mungu anaweza kukuandaa au yupo anakuandaa kuja kuwa mtu mkuu? Na kama Mungu tunayemjua huwa huviinua vitu vinyonge, vipumbafu, vinyonge, visivyo na maana vya dunia hii, ili aviaibishe vitu vyenye nguvu vinavyojikubali vya ufalme wa dunia hii. Mungu kwenye kuinua watu wake, unapojiinua unashushwa, unapojinyenyekeza unapandishwa. Mungu anahitaji adili na wale watu ambao ni wanyonge, wanyenyekevu, walioachwa, waliopuuzwa, walioonekana hawafai, ili awafanye wafae, ili sifa, heshima na utukufu umwendee yeye. Sasa Mungu ila akuinue, ila akufanye mtu mkuu, cha kwanza anakutoa kwenye vitu vya kipumbavu. Ulikuwa ni mtu unadharaulika, ulikuwa ni mtu umekataliwa, ulikuwa ni mtu mnyonge, labda ni kwenye ukoo au kwenye familia, ni mtu ambaye ulikuwa unadhalilika, umedharaulika, au mwingine kabisa alikuwa ni mlemavu, mwingine alikuwa hafai. Hiyo ni system ya kwanza ya Mungu kukuinua na kumuinua mtu. Kwa hiyo yule mtu anapokuwa mnyenyekevu akakosa msaada, ina maana Mungu anakuwa msaada wake. Ndio maana Mungu akasema mimi ni baba ya yatima na mume wa wajane. Lakini cha pili, Mungu ila akuinue anaweza kukutoa kwenye tabia chafu au vitu vichafu ulivyokuwa unavifanya, ili akutengeneze, akujenge kwenye mapenzi yake na akupe sheria yake, na ili akutumie, ili uwe ni mfano kwa watu wengine ambao wanapitia kwenye hali hizo. Leo nao waona watumishi wengi, wengi walikuwa mashoga, wengine walikuwa wazinifu, wengine walikuwa makahaba, wengine walikuwa wachawi, wengine walikuwa ni dini nyingine, labda ni Muislamu, Mungu akamuonekania. Wengi walitoka kwenye hali ambazo ni tabia chafu. Wengine walikuwa wanacheza disco, wengine walikuwa wananunua makahaba, wengine walikuwa wanajichua, wengine walikuwa maraya, wengine walikuwa wazinzi. Kwa hiyo kwa hali hizo zote Mungu anaweza kukutoa kwenye hayo matope yote. Kwa nini akutoe kwenye huo uchafu wote wa dunia? Ili akuonyeshe kwamba dunia inapita pamoja na tamaa zake. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Kwa hiyo ukiona huo uovu unakushambulia, unakusumbua, jua kuna kusudi la Mungu ndani yake. Kwa hiyo anza kumtafuta Mungu na Mungu atakuonekania. Kumbuka shetani anapomuona mtu aliyechaguliwa toka tumboni na Mungu anataka aje amtumie, shetani anachokifanya ni kumpiga mtu yule uovu, kumsumbua na nguvu za giza au kumtengenezea tamaa. Lakini unapoanza kumwamini Mungu, ukaanza kumpenda, ukaanza kumtafuta, Mungu atakutoa kwenye hayo matope. Leo unaona sisi ni watumishi, lakini kuna kipindi tulikuwa wachafu, hawafai kabisa. Na mtu akikusimulia kwamba hivi na wewe ni mtumishi, na ukaangalia picha ya maisha yako na mambo uliyoyafanya, unasema hakika neema ya Mungu ipo, hakika ukuu wa Mungu upo, hakika Mungu mtu anaweza kumtoa kwenye matope, kumtoa kwenye takataka, kumtoa kwenye shimo la choo na kumketisha na wakuu na kutumika kwenye madhabahu yake. Kwa hiyo leo usijione mnyonge unayepitia majanga, matatizo, vikwazo, vizuizi, matope, uchafu wa dunia. Amua sasa, anza kugeuka. Amua sasa kuokoka. Amua sasa kuanza kutubu dhambi zako. Amua sasa kutoka kwenye hizo takataka za shetani. Mungu atakutumia kuwa ambassador, kuwa mtumishi, kuwa nabii, kuwa kiongozi, kuwa mtume, kuwa mtu mkuu, mchungaji utakayeweza kueneza injili ya Mungu, injili ya Kristo, kuliko kuendelea kumtumikia shetani na kuja kuishia jehanamu ya moto. Kumbuka Yohana 10:10, maandiko yanasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini Yesu Kristo Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yetu alikuja kutupa uzima, kisha na tuwe nao tele. Anza kumpenda Kristo, anza kumpenda Roho Mtakatifu, anza kumpenda Baba, anza kuuchukia uovu, anza kuikimbia dhambi. Amua kuokoka, amua leo kumpokea Kristo, amua kutubu dhambi zako, amua kuwasamehe wote waliokosea, amua kuwa mtu mwenye upendo. Mimi nakupa uhakika kuanzia dakika hii kuna vitu utaanza kuviona vinabadilika kwenye mfumo wa ndoto, mfumo wa maono.
Na mfumo wa maisha yako, na hapo ndipo utajua yuko Mungu mmoja tu, Mungu wa Israeli, asiyelala wala asiyesinzia, niko ambaye niko, Yesu Kristo aliye hai milele na milele. Nawapenda. Jesus loves you so much. Thank you for watching.